Katika mkutano huu ulioisha leo, kama nchi na kama sekta ya kilimo tumefanikiwa kupata fedha, na kuna fedha ambazo ni grant na kuna fedha ambazo ni soft, ni mikopo ya muda mrefu. Mmekuwa mkisikia mara nyingi Benki ya Dunia ikitoa mikopo ya kujenga barabara, ya kufanya nini, kujenga SGR, kujenga Stiglers. Safari hii tumepata fedha kwa ajili ya kilimo na eneo la umwagiliaji dola milioni 300 ambayo ni karibu bilioni 720 za Kitanzania. Lakini vile vile mradi huu wa dola milioni 300 utajenga miundombinu ya umwagiliaji pamoja na shughuli zingine, lakini miundombinu jumla ya hekta 37,000 itaenda kujengwa. Lakini mbali na hapo tumepata fedha zingine dola milioni 100 ambazo zinaenda moja kwa moja kwenye miradi ya Block Farm ambayo ni Dogoe Dodoma, Ikang'asi Njombe na mradi wa Block Farm wa ekari 57,000 ulioko Chunya. Kwa hiyo hii ni miradi mikubwa ambayo tunaifanya kama nchi, lakini tumeweza kupata fedha ya AFDB kwa maana ya African Development Bank. Tumepata fedha kutoka AGRA dola milioni 40. Tumepata fedha kutoka IFAD dola milioni 60 ambazo hizi ni fedha zitaenda kwenye horticulture subsector. Ukiangalia hizi 300, 140 na 60 zinatupatia karibu dola milioni 500. Ni zaidi ya trilioni moja na kidogo. Sasa no, zaidi ya bilioni dola milioni 500 ukiconvert kwa shilingi inakuwa zaidi ya bilioni mia ngapi? Karibu ni 1 trillion shilling, si ndio? Ni almost a trillion shilling. Kwa hizi ni fedha nyingi sana kwenye kilimo, na fedha hizi zitatumika kwa kipindi cha miaka 3 mpaka miaka 5 kwenye eneo hili la kilimo. Lakini mbali na hapo tumesaini MOU na kampuni ya Agricom kwa ajili ya kuanzisha mechanization center ambapo wao wataweka matrekta, wataweka nini. Kwa hiyo kama nchi tutamap maeneo ambayo tunataka waweke. Na tumekuwa na makubaliano hayo kwa sababu serikali mara nyingi mmekuwa mmekisikia inatoa ruzuku mbolea, ruzuku ya mbegu, ruzuku ya nini. Kwa hiyo sasa tunataka kuextend huko mbele docket yetu ya ruzuku kwamba mkulima badala ya kulima kulipia trekta shilingi 60,000 kwa ekari, kwa hiyo kutakuwa kuna centers ambazo tutaziweka ambazo tutakuwa tunatoa wanapata huduma hiyo kwa bei rahisi. Na mara nyingi tumekuwa tukipromote wakulima wamiliki matrekta, si ndio jamani, eh? Mtu akisema anataka trekta la kulima unamkuta ana eka hizi mbili, lakini anataka akakope trekta la milioni 100. Yaani wote hapa mna simu lakini hakuna anayemiliki mnara wa simu, si ndio? Eh? Lakini mnachohitaji ni nini? Mawasiliano. Kwa hiyo atakuwepo mtoa huduma ya matrekta, mkulima anataka shamba lake lilimwe kwa nini? Kwa trekta. Lakini vile vile tumesign na CRDB Bank vitu viwili. Moja, bima ya wakulima ambayo itakuwa kwenye value chain yote. Lakini vile vile tumesign na CRDB kwenye project ya digitalization kuendelea kufinance usajili wa wakulima. Lakini tumesign vile vile kwenye Green Fund wanatoa dola milioni 50. Kwa hiyo this makes the total package ya fedha ambazo zimepatikana kwa ajili ya Block Farm ni dola milioni 550. Ndio fedha kwa maana hiyo. Lakini tumekuwa na discussion ya partnership ambayo tumeendelea nayo, tumefanikiwa katika mkutano huu ya USAID ambao tuendelee kurudisha mradi wa Feed the Future na sisi kupata fedha kwenye mradi wa Feed the Future kama nchi. Lakini vile vile tumekaa na mazungumzo na UAE kwa sababu UAE wana host COP 28 na UAE kama mnakumbuka mlioshiriki mkutano hapo wametangaza funding kwa ajili ya environment zaidi ya dola bilioni 4.5. Kwa hiyo na sisi kama nchi tumeongea nao kwa ajili ya kudraft nao MOU na kuwa na partner kuweza kuaccess fedha za environment, kwa sababu tuna expand kilimo lakini lazima tuwekeze vile vile kwenye mazingira.